Hey, Team Dave, karibu tena sana. Kumbe kikulacho kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui wako. Hey, tena imetokea wapi eti Senior Dave ana act? Yaani mtu kabisa na akili zake na ukubwa wake vile anatosana hivyo, anasema hii yote Senior Dave ana act. Ah, chameni, utawezaje kuact uende kuumwa na nyasi? Yaani unajua kuna watu wengine hawajui ile nyasi walikuwa wanapita ndani. Umewahi chukua ile nyasi ukipelekea ng'ombe? Ile nyasi ndugu yangu nikwambie inakatakata, ile nyasi inauma. Sasa niambie mtu ametolewa ndani ya maji halafu anapitishwa kwa hiyo nyasi eti sasa ni acting. Ah, basi si atakuwa amesacrifice a lot. Kweli mimi nimeanza kuamini kikulacho kinguoni mwako na rafiki yako ndiye adui yako. Yule mtu mwenye hataki uweza kupanda kwenda juu ni yule yule mwenye ako karibu na wewe. Huyo ndiye atakuanza fitina tu, anaanza kukuchokonoa, anaanza kukudunga vijiti, anafanya nini? Nimeamini hiyo sasa. Anita. Kwani hata wewe ile wakati ulikuwa umeenda kwa msitu ukapotea hapo ukatafutwa, sasa tuambie, tuambie na wewe pia ulikuwa una act. Tuambie basi. Tuambie hata wewe hiyo yote ulikuwa una act, yani mpaka unatoka kwako, unatoka nyumbani kwako mahali kuzuri, unaenda ndani ya msitu. We, utakuwa umekuwa Mackenzie sasa. Utakuwa Mackenzie sasa. Hiyo kesi itakuwa ni Mackenzie kabisa. Natudanganya sasa. Kweli kweli kweli. Adui wa kikulacho kinguoni mwako. Huyu ni ofisa anapiga simu. We, kikulacho kweli kinguoni mwako. Ai.
Nikuje.
Anita. Anita. Simeon.
Hey.
Waonaje hii mambo jameni? Unajua mimi yamenishtua kabisa.
Mimi hata nilikuwa napumzika. Sasa imekuwa hivi. Sasa wacha nikuelezee. Even though hapa sijui tutaonekana kweli. Eh?
Itaonekana?
Tutaonekana.
Uko sawa?
Unatuona sisi. Sasa huyu ndio rafiki yangu, this is the Team Dave Die Hard.
Unaonekana?
Enda kwa channel yake, usiwatch hii video bila kusubscribe please. Hatuko hapo kwa furaha, tuko hapo kwa huzuni na kulingana na yale inatendeka online na Senior Dave na bibi yake ni kitu ambayo haistahili kabisa my friend.
Haistahili kabisa.
Najua wengine wanasema sijui oh, Dave Anita amependa Dave ndio maana anamuongelelea. Hapana, sasa wewe tuseme ujifanye wewe ni Anita, mimi ni Dave nimepotea. Hata tumekosana. Unaweza kosa kuja kunitafuta kwa sababu ya mwanamke mwingine hata kama umerogwa kiasi gani.
Hapana, hapana.
Yeah.
Hii haiwezekani kabisa.
Unajua kitu ambacho nani imenishangaza sana. Wengine pia wanasema eti oh, what is this? Someone is calling. Wengine wanasema ati Anita alikuwa anasema yeye ameenda Rusi wakati Dave amepotea. Na ameenda Rusi, sijui mama yake, sijui mama yake mgani. Sasa hao wazazi wake hawezi mwambia wapi Senior Dave. Mbona utafuti bwana yako?
Hawawezi kumuuliza mbona wapi Senior Dave bana. Tuambie.
Yes. Wanasema vizuri. Wapi usiseme hata ni wacha tuende uende utafute bwana yako. Mlikosana, watu wangu wanakosana kwa ndoa. Lakini si uende tu utafute bwana yako. Kama ni wazazi wazuri. Mimi nasema ni wabaya kwa sababu they don't give Anita good advice. Na wasema ni mtu ambaye ako against you ni mchawi. Anyone who's against Senior Dave ni mchawi. You need to note that. You need to note that. Kama wewe utaki mwenzako, utaki mazuri ambayo mtu anafanya, usawahi kaa kwa jirani. Yaani jirani yeye amekaa tu, ana time tu kuja na nini. Ukiona kubeba kununua gari, anaona wivu. Uwivu ni uchawi. Sasa mimi nasema hivi, Anita lazima style up. Online imechemuka. Na wewe lazima utuambie ni nini hiyo Dave alikukulia mbaya sana. Manake Wambua hajalala na Senior Dave.
Hajalala na Senior Dave. Hata wakati walienda kwa nyumba ya Senior Dave, hakuingia hata kwa bedroom. Wewe unasema, oh, Wamboi ameniharibia ndoa.
Poa sana.
Wengine pia wanasema, oh, Anita amependa Dave, unaona venye anang'ang'ania Dave. Oh, my friend. Wajinga waliisa Kenya. Wajinga waliisa Kenya. My friend, come. Team Dave.
Yes, Team Dave tuko hapa.
Sasa unajua wengine walalamika sana.
Yeah.
Wanasema Anita ni tuwache kuita wazazi wao hapo, you know, wache mambo kama hayo. Lakini Anita tunaweka wazazi wako hapo, wazazi wake hapo kwa sababu wakati Dave alipotea, ameenda kufanya wanafanya sherehe nyumbani.
Yeah. Anafanya sherehe zake nyumbani na mwenzake amepotea.
Na mwenzake ako
Hana haja.
na uliona Dave ametolewa hadi kwa maji jana. Si uliona?
Ndani kabisa, ndani ya maji amefunikwa huko na akafungwa kabisa.
Akafungwa tena amewekwa kwa gunia.
Imagine.
Hata kama mwenye ana akili timamu bado anasema Anita ni scripted, hata kama umekasirika surely. Na wewe pia ulipotea. Na wewe wakati ulikuwa na Dave unatokanga kila siku kwenda kufanya loyalty test. Sasa you are proving us wrong how stupid you are. You are proving how stupid you are.
Kweli kabisa.
Pumbafu.
Anafaa kuambiwa bumba.
Yes. Pumbafu. Anita tumekuchukia wewe. Dave, huyu ni mwanamke, huyu mwanamke. Sio wachane tu na Dave kabisa.
Sema achane na Dave kabisa.
Yeah, wachane.
Sasa kama aliachana na yeye akatoka, si atoke kabisa, aende kabisa.
Na mambo ya hii sio mara ya kwanza. Anamsumbua. Sijui huyu mwanamke after mali, anataka tu mali ya huyu jamaa.
Ni kama kitu kama hiyo sasa.
Yeah. Manake kuchezea na kile, manake unajua kusema kweli Wakikuyu si warogi. Wakikuyu si warogi. Na huyu mwanamke unajua unakaa kama mchawi.
Anakaa mchawi kabisa.
Na, ni kama ni mix huyu mama huyu.
Hawezi kama Mkikuyu kabisa.
Otherwise, continue subscribing this YouTube channel.
Team Dave, subscribe.
Team Dave. Sisi ni Die Hard. Subscribe kule kwa Simeon TV, subscribe here kwa Team Dave. Otherwise, na nitawacha urafiki yangu ataendelea, mimi naenda kwa kazi zingine. Otherwise, mimi nimeenda.
Tumemaliza ndugu yangu.
Tumemaliza.
Tumeambia Anita acha mchezo.
Acha kumbafu.
Acha kumbavu. Na ukiona tumemwambia vizuri wewe tutusi tu.
I still love.
Wewe ni tusi tu.
Ai, sisi kila mtu ataka Anita hapa online, hakuna mwenye anataka kutusi.
Ah, wapi? Twende nalo.
Kila mtu ataka Anita hapa. Unajua Anita na nguo yake nyingine anavanga hapa. Yaani matiti yake hapa inakaa kama matiti ya elephant. Uzana matiti yake inakaa kama matiti ya elephant.
Kumbavu. Kumbavu.
Wewe.